We ni judge, we ni judge, unataka hapa ni kotini.
I know that one. Ah, goja. Nimekwambia mimi I'm doing my own investigation. So mi niko kazi yangu.
You are doing your own investigation, but hapa ni kotini.
Mi niko kazi yangu.
Akipelekwa kotini, hiyo maneno yote nitafanya. So acha kufikia maneno zingine kama unataka ile shamba. We kwanza, we ni nani unataka ile shamba? Na we ni kama unafikia hiyo shamba sana we. Mbona unafikia hiyo shamba? Hujagharamika pesa yote na we mwenyewe unataka ile shamba. Eh?
Sweetheart, huyu ni kama ako na kashida ako nako. Mi kulingana na venye naona ako nayo.
Kashida hadi yenyewe kila shamba za yenyewe huko.
Ashinde hapa.
Sasa kuna venye anataka kutafutia shida.
Kwanza huyu ndio ameleta hii maneno yote huyu.
Anataka kututafutia shida abaki kuwa na ile shamba. Na hiyo hata hiyo hatutakubali.
Hii mpaka mtoto anaumia.
Mimi hakuna shamba nataka yenyu.
Na ni nini unataka? Eh.
Nimewambia kitu nataka ni sikiza.
Kwa ajili huu na siastakiwe. Kama amekuja na panga siastakiwe.
Umefikiria tumehandle kesi ngapi tukikuja hii ya shamba? Do you think this is the first case?
Hiyo ni yako pia wewe.
Ah, mimi nauliza swali. Do you think this is the first case? Hii ndio kesi ya kwanza.
Sijui hiyo ni yako, mimi sinieleze.
Tumehandle watu wengi sana.
Eh.
So hii kitu nasema ni kitu kidogo sana. Na wewe mwenye sikiza.
Umehando yao lakini yangu hujaweza kuhando.
Sijaweza kuhandle because you are lying.
Na mbona unasimama saidi moja?
And apart from that, 10 million na 1 acre use 1 million, where are the rest
No, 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 no.
Na
5 million?
Wewe ndio unaongea hivyo.
and why are you insisting turudishe shamba?
I want the papers
Kwa nini una insist turudishe shamba?
because you are trying to kuficha. Mnatafuta tu story mufiche hii story yote.
Hakuna kuficha, tunaficha.
Basi naam, karibu sana to another piece of Umbea. You guys are the best. You made us to be the number one East and Central Africa. Guys, tunawapenda sana. You keep us moving. So today, mazee, it is a new day, a new episode. Kama umewatch our previous post, mazee, kumekuwa kumoto sana. Tumekuwa tukipiga story na Mr. Kevin himself, but we nimeona vitu but has mess up kila kitu. It is high time we put things on the table. Na hapa katikati yangu kuna meza, so ukisubscribe, ulike, you share the video, alafu ukae chini, tunaekelea mkono hapa juu, tunashikanisha dots. Karibu sana. It is a new day, a new episode. Mama Rashid, kuja hapa. Sijui mbona umekaa, umefungua? Umefunguliwa? Kuja. Kuja. Kindly nyamazisha background. Kaa chini, kaa chini. Vipi?
Mzuri.
Kwaje?
Mzuri.
Kwani hata hujasalimia?
Si nikufurahi, nimeona amenikujia. Sweetheart, mambo.
Niaje mama? Uko poa? Uko hapa kwa nini?
Nakumiss. Hawa watu wamenifuruga.
Umevurugwa jini yani mama?
Kumeenda hivi, si ile shamba Rashid alinunua. Si kulikuwa na ile karatasi ingine yenye ilikuwa haja sign, ilikuwa ya check. Saa mimi mamake alinikujia. Kukuja ananiambia nimtolee mtoto wake, nimtolee mtoto wake.
Anataka mtoi alikuwa anamelea ama alikuwa anajua mahali anaishi?
Yeye alikuwa anataka ati nimpe mtoi wake Rashid. Mi nikamwambia mimi sijui hiyo juu mama ya Rashid alituambia alikufa.
Si hivyo ndio alituambianga mamake hayuko na yeye. Na sasa
Na ile mazishi nikamwambia mimi nilikuwa tu najua nyanya ya Rashid. Si tulienda tukamzika huyo nyanya yake. Sasa alianza kunifikia ni kama ako tu na furugu na mimi. Sasa ndio akaniambia wewe anajua venye anataka ati kenye kyote tumekula kia Rashid tutapike. Si mimi sasa nilikuja ndio ni proof juu alikuwa amepewa maneno ati Rashid amenunua shamba, ati tumetumia pesa ya Rashid bure nini nini. Na mimi sikukuja na zile karatasi original, nilikuja na photocopy za ile shamba na ile check nini yake, lakini hakuwa amesign. Si ndio sasa nilikuja nazo. Kukuja huyu wa manywele huyu kwanza ndio alileta hizo maneno zote huyu.
Na si waambiwa nitafute media niko na hizo makaratasi.
Huyu ndio alileta hizo maneno kwanza.
We ni mzee kwanza ama we ni kijana?
Huyu ndio alianza maneno huyu.
Huyu ni kijana ama ni mzee huyu?
Sasa nikampea makaratasi. Juu aliniambia ati ametumwa na polisi akuja. So, kama akaniambia ati nimpee makaratasi ametumwa na polisi afanye investigation yake.
Atulieni tu, msijali, she is okay.
Investigation gani anafanya?
Si mimi nikamtolea makaratasi nikampea. Kumpea wakatoroka nayo. Mi hata nikikuja na panga sweetheart, nilikuja juu ya kukasirika.
No, so umeitikia ulikuja na panga?
Anajua kwa hiyo
Panga nilikuja na hata nilikuwa nataka kupita nayo kichwa yako kwanza.
hao anajua pia mi kuna pesa yangu imegharamika kwa hiyo shamba.
Pesa gani uligharamika?
Hiyo kwa hiyo shamba kuna pesa yangu bado mi niligharamika, kuna pesa yenye alituongezea kidogo, lakini si shamba si yake. Shamba imeandikwa sisi, haijaandikwa yeye.
Ngoja, ilikuwa shamba ya 5 acres.
Yeah.
Eh?
Mligharamika pesa ngapi nyinyi?
Si tumegharamika pesa tu. Hiyo ni yetu, hafai hadi wewe kujua wewe mwenyewe. Wewe unataka kujua ya nini?
Ah, swali ni mlibaiwa shamba na Rashid na mkapewa kama Wewe ulisema aje?
Hakutubaia.
Hebu unajua
Aliongeza do.
Pesa yangu. Pesa yangu yeye alitoa ni pesa kidogo.
Na ndio maana niliwaambia siwezi wapea kama bwana wangu hajani.
Goja, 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 listen, nani Kevin, eh? Hebu unajua sasa sijui ni bwanako umeona ukaripuka kichwa. Hebu ongea vile ulikuwa umesema because you have the data. Kumbuka ulisema kila kitu. Na jana ukakuja hapo ukaanza kulialia.
Kwanza wewe niko na hasira na wewe.
Ah, goja, jana ukakuja hapo ukalialia. Like, can you say the truth in front of your husband?
Juu nilikuja nikiwa hivyo juu naona mtoto anateseka.
Baby, unataka pesa yangu ipotee?
Siwezi kubali ipotee.
Goja, wacha. Siongee mbele ya bwanako, useme tu kweli vile kulienda.
Nilikuja na panga, sikatai, nilikuja na panga.
Apart from that, I'm talking of the shamba thing. Ulisema shamba mlipewa ama hamkupewa?
Shamba tulinunuliwa, lakini huyu aliongeza pesa kidogo.
Sasa ndio si anasema aliongeza, wewe ulisema aje?
Alinunua.
Eh?
Alinunua.
Na akawapatia.
Shamba
Kevin ukakuja hapo ukasema shamba mlipewa kama surprise gift. Ile tu gift.
Hiyo ilikuwa surprise, hata hakuwa buy shamba.
Alikuwa buy nini?
Pesa ndio alitoa akasema hii ni give, lakini nikamwambia hii pesa nataka tununue shamba. Sasa hii shamba kuna pesa yangu mimi mwenyewe nilializia. Hiyo pesa kwani mnataka pesa yangu wewe mwenyewe, kwani unadai hiyo unadai hiyo
Wewe ulikuja ukasema title deed ulikuja ukapewa na mkono na Rashid. Eh?
Si alikuwa ametumwa na babake anilete. Si walienda na yeye.
Mna tu confuse jamani.
Walikuja na yeye.
We are confusing. Wewe mwenyewe ulisema that
Walikuja na yeye. Wewe si ulipata contract, mzee alipata contract ya kuenda. Walipoenda na yeye, si huyu alikuwa na pesa na huyu alikuwa na pesa, wakaongezea. Alituma Rashid aniletee title.
ulisema hivyo juu Rashid yuko hapa ama vipi?
Akikuja si atasema ukweli.
Huyu akatuma Rashid. Alimtuma, ulimtuma ukiwa wapi?
Mimi ni we unataka kujua maneno yangu kwa nini?
I want to understand. Ulimtuma ukiwa wapi? Juu wewe anasema alimtuma akuletee title deed. Wewe ulimtuma ukiwa wapi?
Hiyo maswali hufai kuniuliza.
Ah, swali ni na mimi hata mimi ni mwanaume sikatai.
Mimi ni mwanaume. We kwani wewe unataka hiyo shamba ama unataka aje wewe mzee?
But the question me I want to understand ati wewe kuna pesa. Unajua sasa hata nimejua mambo ati wewe kuna pesa ulitoa saa hii. Huyu alikuja akasema shamba mlipewa na Rashid kama gift juu ya sikiza.
Shamba.
5 good acres za shamba juu ya as a gift, sijui ati mlimulea. Ah, goja, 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 goja.
Akakuja
Wewe ukasema title deed tena jana, ni jana ama ni juzi? Time yenye ulikuwa unanyonyesha. Ukasema title deed ulikuja ukashikishwa na Rashid ukaambiwa mom, shika hii ni gift. Right? That is what you say. We have the data there. We na video. Hivyo ndivyo ulisema.
Katai,
Saa hii umesema that ati umesema aliongezea pesa. Now who is speaking the truth there? Mbona unatuchanganya?
Mimi sijawachanganya.
Unajua utabaki, unaona hapa polisi wako hapa nyuma. Unakuja unafunguliwa, unaingia set, unamaliza, unaingia, unaenda.
Sasa fanya hivi.
Unajua hivyo.
Mimi hakuna kuda.
Hebu ongea ukweli mbele ya bwanako, ongea ukweli.
Mimi naongea ukweli mbele ya bwanangu. Hizo karatasi ndio zilileta maneno.
makaratasi. Na sasa mbona wanadai hizo makaratasi?
Za shamba. Ati wanataka turudishe title ya wenyewe, ati turudishe hiyo shamba tupe mama ya Rashid.
Title yenyewe huwa anauliza shamba, shamba tuliletewa title ama tulibai shamba?
Huyu wewe ulisema aje?
Sasa mimi hapo mimi sikujua kama mimi nililetewa shamba.
Ah, goja, wewe ulisema aje? Aha. Kama gift.
Karatasi kama gift.
Ukapewa mpaka title deed na Rashid mwenyewe kama gift. Bwanako hapa unasema
Walikuwa na mzee mbele. Sasa mimi sijui, ndio mzee ameniambia hapa.
Jesus Christ. Wewe mliagree aje na kulienda aje ndio shamba ibaiwe?
Shamba mi ni mzee na Rashid ni kijana wangu. Pesa yenye alikuwa nayo nimwambia baada atumie vibaya ailete tubai shamba. Pesa yenye nilikuwa nayo nikaongezea zangu ndio hiyo shamba ishi kutusaidia sisi baadaye. Hiyo shamba venye tulibai hiyo shamba nilimpea hiyo makaratasi apelekee mama yake.
Ulimpea mkiwa wapi?
Kwenye tulikuwa tu kwa ajili sisi ni wanaume.
Na hata mimi ni mwanaume ndio maana nauliza.
Hiyo kwani unadai kujua shamba? Kwani wewe pia unataka shamba mzee?
Mimi nataka kujua ukweli. Mimi hata sitaki shamba, nitanunua yangu nikiomoka. Mimi nataka kujua.
Hiyo maneno kama unataka you want the truth, but the truth itatoka after huyu akiachiliwa mtoi kwanza akanyonye.
Me, I want the truth. Mimi sijui unaniambia mna gani. So unataka huyu aachiliwe?
Nataka kwanza aachiliwe ama mtoi ndio akanyonye.
Hebu ambia bwanako shida yako ni nini? Mbona umeshikwa?
Juu sasa hiyo si unasikia sasa hizo karatasi. Walikuja wanataka karatasi ati tumekula pesa ya Rashid. Nini nini?
Na karatasi hizo zingine zenye ulikuwa nazo ziko wapi?
Kuna hiyo moja ndio hata ilifanya nikuje na panga huku.
Na iko wapi hiyo karatasi?
Alienda nayo. Huyu.
We, hiyo karatasi iko wapi?
Yuko kwa akili.
Unajua ati iko kwa akili. Kwani unajibu vizuri aje?
Sinajibu ukweli.
Unajibu
Huyu kwanza huyu.
Jesus Christ.
Huyu.
Mimi nasema ukweli.
We.
Karatasi iko kwa akili.
Iko kwa akili aje?
Si mimi nilipeleka, ni Mama Rashid mwenyewe alipeleka.
Na iko wapi?
Kaso kama mnataka kesi kotini muende.
Kwa wakili. Kwa wakili ulikuwa unapelekea wakili, zilikuwa za wakili ama zilikuwa zetu? Hizo karatasi unasema zilikuwa kwa wakili.
Jesus Christ. We. Alafu nini?
Alafu huyu ati ni mtu wa kuniekelea ati mimi nakuanga na Rashidi.
Jesus Christ.
Alafu tena anasema ati mtoto ni wa Rashidi. Ndio huyu baba ya mtoto. Ndio huyu.
Huyu ndiye baba Frederick.
Ndio huyu baba ya Fred.
Huyu ndiye baba ya Frederick.
Ndio huyu baba ya Fred.
Amina alikuja akasema mlikuwa mnalala na Rashid. Ama hakusema hivyo?
Alisema hivyo na ni uongo.
Na ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo.
Ongea mbele ya bwanako.
Ni uongo.
Unajua mtoto wako tutafanya DNA.
Bwana yangu ananijua mimi sitokangi nje ya ndoa.
Bibi yangu si mbaya.
Eh?
Mi venye namjua tumeishi na yeye vizuri na sijaiona tabia. Hadi huyo Rashid kijana mzuri. Na ni kijana mzuri
Huyu ni mtoto
Kijana wa
nimemjua.
wetu.
wenyewe. Mimi nilikuuliza a very simple question. Huyo Frederick mumezaa juzi achukuliwe aende for 10 years kama hukujamuona. Alafu ukuje muone na upate yako na huyu utafanya nini?
Sasa mi amenipata akiwa overage.
Aje.
Na hiyo overage
21 sijui 22 years.
Anajua zuri na mbaya.
anajua mazuri na mbaya.
Usipate nguvu juu bwanako ako hapa.
Umejibiwa, anajua mazuri na mbaya.
Si crush wangu ako hapa. Anajua. Si mimi nilijaribu kuambia mkajifanya ati mnajua kuniliko. Ndio huyu. The same way nilisema ndio huyu bwanangu.
Jana ulikuwa unalia, leo una
We kwa ajili we ni mwanaume, we ni overage.
Baba Kamau mimi wamenitesa sana.
We ni overage. We ni overage. We ni overage.
Wamenitesa sana. Mpaka namwaganga maziwa huku kwa cell.
We bona we mwenyewe utumii, unafaa kujiambia, ufai kuambiwa na watu. Pia yeye alijiambia Kenya atafaa. Mbona hakubaia mamake shamba, sisi akatubaia?
si mlikuwa umeambia amekufa ama alifufuka?
Alifufukaje? Sasa hadi sisi wenyewe si hatujui mama yake.
We wakati mwenye Rashid alikuja kwenyu, wakati mwenye alikuja Rashid kwenyu, mlifanya nini?
Sisi tulimshika kama mtoto, si kama wakuzaa.
Kama mtoto wenyu wa kuzaa. Haukumshika kama Kamau.
Tulimshika kama mtoto, kama
Kama wetu wa Majoroge.
Ngoja, nauliza, haukumchukua kama mtoto wako mwenye ulizaa, ulimchukua like a kid because he has come.
hawa watoto wetu.
Amekuja na mkaona anateseka.
Lakini venye tulimuokota, sisi hatukumpata hivyo. Yeah.
Mlimuokota akiwa aje?
We uliona venye Rashid alikuwa anakaa? Si hata ni wewe ulimpea nguo?
Sasa mbona pia hakuwa anatafuta mamake akatutafuta?
Na si mliambia amekufa?
Na sasa sisi tulijua amekufa.
Sasa mbona huyu mamake anakuja saa hii?
Mimi nimemuona sasa.
Mbona huyu mamake hakuwa anajua mahali anaishi baada ya sisi kutufuata?
Mi hata ilibidi sasa nipige.
Si angejua tu mahali yako.
Imagine nikipiga magoti hapa saa hizo niko na kidonda ya kufungwa.
Oh, okay.
Ati naomba ruhusa, ati nawaambia waniachilie juu ya mtoto. Venye namwaga maji.
Baby usijali. Baby usijali.
Ha?
Maziwa.
Fida itaigilia hii maneno. Hii Fida mpaka igilie hii maneno kwa ajili ufai kukaa ndani mama. Tu kaa tu ukijua hata kama uko huku hii maneno kuna venye ta.
Lakini mi nateseka.
Oh, umepata sasa moral juu bwanako amekuja, si ndio?
Mi nateseka.
Usijali.
Ulikuwa unafikiria hatuwezi jua ukweli?
Nitaweka akili hadi mimi mama. Usijali. Kaa hapo ukijua kesho kama hakutupeleka kotini utajua hiyo venye ingine kutaendelea.
Na si muende basi kotini kama mko legit.
Na sasa si upeleke undani.
Ah, mbona hamtaki koti?
Si mpeleke akishikwa na hatia kwani anafaa apelekwe wapi?
Umeona? Kwani si ameshikwa? Mama Rashid mwenyewe ndio aliandikisha awe anatolewa, anakuja ananyonyesha, alafu anarudi.
Ameshikwa anafaa kae kwa sela ama anafaa kae wapi? Wewe ulisikia wapi hiyo sheria?
Sikiza, wacha na mambo na sheria, mimi si polisi. Me am just using. Alienda akaandikisha awe anaachiliwa, anaenda analipa mtoto, ananyonyesha na anarudi ndani.
Na
Lakini mimi nateseka na mtoto.
mtu akishikwa na makosa anafaa kae kwa sela, anafaa kae wapi?
Kwani mimi ndio nilimshika ama ni polisi?
Anafaa Sasa ndio maana niko hapa, apelekwe kotini kesi, mimi nitajua venye atakuwa nje ndio anyonyeshe mtoto.
Na niletewe mtoto wangu.
Ndio maana imefanya mimi nikuwe hapa. Sijakuwa hapa tu ati kusolution ati nini. Nimekuja hapa kutatua mtoi apate haki. Na nielewa?
Sikuelewi.
Unielewi? Utaelewa tu. Kesho huu kama hatapelekwa Wewe huyu ni kama anataka hiyo shamba.
Huyu ndio ako na kisirani huyu. Huyu ndio ako na kisirani. Ni kama anataka hiyo shamba.
Wewe kwani wewe ni nani wewe mwanaume?
Unajua mimi wacha nikwambie, mimi huwa sibahatishi.
Wewe ubahatishi.
Hii story mnasema ati oh, ati unajua saa hii nimeona ni kama sasa mumejoin together.
Tumejoin na hatukukuwa na yeye.
Goja, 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 goja. Si umetoka kwa police station? Si umetoka, si umekuja ukafunguliwa nikakuingiza?
Si amekuwa amesema?
Nakuuliza, si umekuja ukafunguliwa ukaingia hapa? Mimi ndio nimesema ukuje. So wanajua niko na wewe. Eh? Saa hii because umepata bwanako wewe umetime mwenyewe tulikuwa naye hapa hivi umesema umetoka kazi leo leo.
Na nimesimama kazi.
Ngoja, wacha kazi hata hujasema nini imekutoa kwa kazi ukakuja. Hata hujaenda kuona mtoto, umekuja tu straight. Right? Na
Kwanza nijue mamake venye nasikia ako ndani ukweli ama ameshikwa mateka.
Nani alikupea story?
Kwa ajili anaweza shikwa mateka nidhani yeye mtoi bado anaendelea vizuri, kumbe mamake hadi bado ashauriwa. Ndio maana nimejileta hapa kwanza.
Oh, mbona hukushughulika huyo mtoi unasema that tunashughulikia mtoi mtoi mtoi. Why didn't you concern to take care of the kid?
Mimi siwezi mnyonyesha.
Na swali ni, si umesema hata hujaingia kwako.
Sijaingia kwangu.
Are you getting my point? Wewe hujaingia kwako nyumbani.
Sijaingia, hiyo ni ukweli, sijaingia.
Umekuja tu straight.
Kwanza kujua huyu venye hali yake venye iko. Ndiye mama mtoto na mtoi ni miezi 4.
Oh.
Miezi 4 wewe unaona kama mtoi anaendeleaje?
Okay. Umekuja kujua hali ya bibi yako. Lakini saa hiyo wakati mwenye umeona bibi yako ama umefika, saa hii unasema mambo na mtoto. Is it making sense?
Hata wewe unaweza niambia.
Yeah, is it wewe mwenyewe hujashughulika mambo na mtoto.
Niambie pia wewe.
Huyu naye hata mwenye umeona bwanako amekuja, ndio huyo joto imepanda kabisa.
Mtoi mdogo, mtoto mdogo, hakuna venye mi ni baba sina matiti ya kumnyonyesha.
Sasa juu huna matiti.
Nitaenda kuona aje mtoi kama mi sina matiti? Ataenda kuninyonya?
Mbona hukushughulika kwenda kwa police station ujipeleke?
Ndio maana
Acha na maana ama sababu. Point ni mbona wewe mwenyewe hukujipeleka kwa police station?
we hiyo maswali fanyeni hivi, sitaki
Angeanza kwanza akuje anione ndio nijue ni aje.
Na si umwambie hivyo.
maneno.
Si umwambie hivyo.
Kuna kotini, apelekwa kotini, tutatatua hiyo mashida huko.
Nauliza swali. Nauliza swali pia, hii ni kotini. Wakati mwenye umekuja hapa penye niko. Umekuja hata ukiwa mkali.
We kwanza we ni nani?
Ngoja, mimi ni Yuzzy. Umekuja ukiwa mkali sana hapa. Mbona hukujipeleka kwa police station we mwenyewe uende useme nataka kuona si ulikuwa unataka bibi yako?
Niko nataka bibi yangu.
Mbona umekuja kwangu ukakosa kwenda kwa police station?
Kwa ajili wewe ndio umefanya hadi ashikwe.
Oh, na bado swali ni mbona hujaenda police station uangalie bibi yako, uangalie seleni yako, ungeenda tu nyumbani uchukue mtoto ukuja naye kwa police station umletee amnyonyeshe kama baba.
Huyu ni kama anataka hiyo shamba.
Ngoja, kama baba ya mtoto wake.
Wewe ni kama unataka
Ni shamba
Unanipata?
hiyo shamba.
unataka ama utanirudishia pesa yangu yenye nilitoa?
Mimi nataka kama haki. Nyinyi mlitoa pesa ngapi?
Mimi nilitoa milioni 5.
5 acres ilikuwa inauzwa 1 million. So ni per acre 1 million. Watu si wajinga bwana.
Ilikuwa inauzwa milioni 2, yeye akatoa milioni 5, nikamwambia hizo milioni 5 asitumie hizo pesa vibaya, hajamsaidia baadaye na kinunua shamba, kuna venye tasaidika baadaye na hiyo shamba.
So mkanunua shamba 2 million.
Tulinunua 10 million.
No, 10 million.
Yeah.
10 million na 2 million.
Yeah.
Sielewi hapo.
Yeah.
Alikuwa na milioni 5.
Alikuwa na milioni 5 na mimi nikaongeza 5.
Then oh, mkanunua 5 acres.
Tukanunua 5 acre. Kwa eka moja tulikuwa tunauza milioni 1. Utanirudisha hiyo pesa?
Oh, eka moja. Ngoja, endelea.
Utanirudisha hizo pesa?
Pesa achana, pesa hata usitutishe juu.
Wewe una haja kujua.
Director, usitushike.
Wewe huku hii maneno ikifanyika. Mbona unataka kufuatilia sana?
Milioni 10 ndio wewe ulitoa 5 na yeye akatoa 5. Na eka moja unasema mliuzia 1 million. Na milioni ni 10 na ni 5 acres. Are you getting my point?
Wewe unani confuse.
Eh? Are you getting my point?
Wewe unani confuse.
Wewe unashika kile anasema?
Niko na hasira, niko na hasira.
Mimi nasikia
Unasema nini?
Niko na
venye anasema.
Nini?
hasira.
Nini?
Si ndio?
Niko na hasira.
Sasa juu uko na hasira.
Ilikuwa milioni 10, eka moja ndio ilikuwa naloka milioni 2.
Na hiyo karatasi yenye iko na hizo vitu zenye zingine.
Jesus Christ.
Wewe mbona unanielele unaigaigia hivyo wewe mzee?
Sasa hata si kukuingia, sija kuingia, hii ni mwanzo tu. Hiki ni chanzo. To be honest, hiki ni chanzo.
Na mbona unanifuata fuata hivi?
Because I want to know the truth. Si wewe umesema unataka huyu alilisiwe. Na huyu hata mkupige kelele hapa siwezi enda kusema akuwe released until I get the truth.
Apelekwe kotini basi baada akae kwa seo.
Na haina shida, na haina shida.
Asikae kwa seo tena.
Hata kama mahali mimi nataka ama tunataka, si penye wewe unataka. Sisi ndo tulimshika.
We ni mwenye sheria.
Na mimi sitaki kujua, nimekwambia atakaa mahali tunataka.
We ni mwenye sheria. Atakaa mahali mnataka.
Hata wewe sasa hata wewe ukitaka kuja na jembe sasa kuja na jembe ama tractor.
We ni mwenye sheria.
Kuja na Kenya itakuja. But now the point is we need to know the truth first.
Mimi?
Wewe mwenyewe umesema ukweli.
Kama nitarudishiwa pesa zangu, makaratasi nitapeana, sawa?
Goja. Hiyo pesa kuna mahali mlifanya agreement?
Agreement. Wewe unajua mwenye
Yeah?
Ilikuwa agreement.
Kuna mahali mlikuwa mmeandika agreement?
Tuko nazo.
Let us go step by step. Kuna mahali mulienda mkaandika that tumetoa 5 million, 5 million, let us purchase a piece of land for sijui 10 million, something like that. Now I want to know the truth. It was there an agreement that mumetoa hii pesa hiki kiwango?
Iko.
Iko wapi?
Hizo karatasi zenye mlitoroka nazo, photocopy zake original ziko kwa nyumba.
Ziko na nani?
Mimi tukiwa na mzee
Jana wakati mwenye ulikuja hapa, ni jana, sijui ni jana ama ni juzi. You came, you met Mama Rashid. After yeye mwenyewe alisema utoke. After juzi tu ukakuja tu ukilia. Oh, nasikia uchungu kwa matiti huku kwa mifupa. Matiti imekuwa ngumu.
Na unasikia venye unaongea na bwana yangu ako hapa.
Ngoja. We don't care. What we care is the truth. Ukakuja ukasema nini nini. Jana ukakuja ngoja.
You don't care kumaanisha utaongelesha bibi yangu venye unataka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Uli bibi yako ama ni bibi yetu?
Ni bibi yako. Si bibi yetu.
Wewe mwanaume wewe, nakuona wewe sana kwanza wewe. Na wewe usiendelee kunifuata. Achilia huyu, unataka huyu bibi yangu aachiliwe kwanza, mtoi akanyonye.
Na mimi najua sitamwachilia.
Ataachiliwa.
Huyu
Na mimi najua
Kama
kwanza ako, huyu ako na kisira.
sitamwachilia.
hataachiliwa kesho apelekwe kotini, nishughulike venye atatoka.
Huyu ndio ameleta hiyo maneno yote.
Mimi niko na kitu moja nataka.
Unataka aje?
Wewe umesema there was an agreement, there was an agreement.
Wewe unataka shamba, ungesema unataka shamba baada ya kusema maneno mingi.
Ngoja.
Siwezi leta hizo makaratasi.
Umesema there was an agreement mulisign.
Yes.
Eh?
Hizo ndio unataka?
Ngoja.
Eh.
There's an agreement mulisign. Wewe mwenyewe unataka bibi yako atoke ndani. Na mimi niko involved kwa hiyo kitu because I was there. Na hakuna hata
Wewe ulikuwa tukinunua
Kwanza huyu
I was
shamba.
kwanza ningepita na
sikiza, sikiza.
Eh, alikuwa shamba ikibaiwa ama?
kichwa yake na hizo miguu zake ningekuletea hapa.
Sikiza. Mimi
Wewe ulikuwa shamba ikibaiwa ama?
si umekuja ukasema hakuna kitu najua. Sasa hivi sasa wewe unajua hata kuliko huyu.
Mimi nafaa nijue kwa ajili mimi ndio mwenye, mimi ndio kichwa, mimi ndio kichwa kwa hii nyumba
Nyumba, the head.
Wewe
I'm the neck.
yangu.
na umepata nguvu wakati mwenye umepata ni bwanako ako hapa.
Unajua wewe kitu moja yenye una decide na pande moja.
Mimi am not deciding in any.
You are deciding with one side.
Sikiza.
Huyu amelipwa na tutatumia sheria.
Guys, mimi am not goja. Mimi haina shida.
Usijali mama, mtatoka.
Haina shida.
Kama utapelekwa kotini, hatua itachukuliwa, mtoto atapata haki yake.
Haina shida. Mimi sikizeni na mnisikizeni vizuri. Can you listen to me and listen to me good?
Hakuna venye sita kusikiza. Sikiza pia wewe. Wewe usituambie pekee, wewe utuambie tu.
Ongea basi.
Wewe mbona unataka kuongea, sisi hutaki kuongea?
Ongea basi.
Wewe unajua ile kuumia naumia huu nikiona mtoi venye anakaa huko ama huu venye anaumia na ako na kidonda kwa tumbo. Wewe mzee, acha hiyo maneno.
Mimi wacheni niwaambie kitu moja.
Kama ni shamba, nirudishiwe pesa, nikirudishiwa pesa
Hey. Can you get this point very very straight? Ndio msione ati nasikiza side moja. Mimi mwenyewe nasikiza both sides very carefully na mimi ni mtu take notes vizuri sana. Mimi nilisikiza huyu na ile information yote nilisikiza, we have that video on YouTube. It is recorded. Na kila kitu yenye aliongea I can remember very well. Saa hii juu amekuona umepatana, ameruka story yote. Saa hii she's speaking something aja, she's speaking something different from what she said.
Ni gani nimeruka?
Unakumbuka ukikuja hapa jana, wewe nakupea example sijui na jana ama juzi. Ulikuja hapa ukalia ukasema oh, hata utapigia bwanako akuje, hata mtarudisha kila kitu, hata mtafanya nini. Saa hii juu umepata bwanako wako hapa, umepata nguvu, umeruka story, umesema that oh nini nini nini, saa hii hata uko na power. Si ni kweli?
Mi sijaruka.
Eh.
Shamba ni ukweli, ni yake walibai na Rashid.
Walibai na Rashid.
hata mimi ndio nilibai, si Rashid
Question.
Mi nililetewa karatasi.
alibai. Si Rashid alibai, mimi ndio nilibai. Sawa?
Walibai wote wawili.
Huyu anasema ndiye alibai, wewe mlibai wote wawili.
Mimi sikukuwa, mi nililetewa karatasi na alitumwa na babake aniletee.
Mimi ndio baba, na ndio mimi alinifuata maneno yenye nasema.
Wewe ulimwambia nini?
Mimi yeye alitoa pesa yenye alitoa, acha tuoge kama wanaume sasa, si ndio? Tusikasirikiane. Na kama we ni baba, baba unafaa ukomadiwe na mtoi ama unafaa uambie huo mtoi?
Yes. Tuongee kama wanaume, umesema hivyo. Tuende.
Sasa ndio nataka unielezee kama baba unafaa uambiwe na mtoi ama unafaa wewe uambie huo mtoi?
Pesa ni ya baba ama ni ya mtoi?
Pesa ni yetu.
Eh?
Kama mimi mzazi, yeye ameniletea pesa akaniuliza, hii pesa utaitumiaje buda? Nikamwambia hii shamba tafanya hivi. Kuinvest si lazima ubai kitu ingine na huko. Tafanya hivi, tubai kitu fulani ambapo itatuja kutusaidia baadaye. Na sisi ndio tukafanya hivyo. Lakini si mimi mwenyewe, mimi ndio nimesign. Hakuna mahali ameandikwa.
Sawa?
So kwa pepa hakuna mahali yameandikwa.
Hakuna mahali yameandikwa.
Kwa pepa tulipata nini?
Ni mimi na huyu Rashid hajasign. Kwa hiyo karatasi ingine, lakini ya shamba iko.
Rashid hajasign. Goja, goja.
Pesa ametoa, sikatai.
Goja, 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 goja. Umetoka kutuambia mlitoa 10 million, right? 10 million Kenyan shillings. Ai jamani. Na mimi sina pesa. Hii pesa inatoka wapi? 10 good million.
Ndio unataka hiyo pesa ama?
Goja, mimi sitaki pesa yenyu, sitaki pesa za haramu. Mimi mwenyewe am capable of my things, eh? I don't want any assistance in terms of ati pesa nimegrab. Mimi najua ukinipatia pesa legit it's okay.
Wewe ni kama hii pesa unafuatilia sana wewe mzee.
Goja, goja. 10 million. Mkasema per acre ilikuwa inauzwa 1 million.
Niko unazo 2 million, wewe ndio umenichanganya wewe mzee. Wewe unanichanganya ndio unifikie makosa ama?
Jamani. So and where are the witnesses?
The witnesses, wewe uko na wako.
Wenye walikuwa pale hivyo kwa agreement, mkiandika hiyo agreement yote, where are the witnesses? Wako wapi?
Wako ukiwadai watapatikana.
Wapi? Then bring those witnesses. Bring the paper. Si mliandika jina zao?
Kwani hapa ni kotini?
Swali ni hata si hivyo. Apart from that, uliandika majina yao. Ukaandika wewe Kevin bra bra bra. Mama Rashid sijui Saumu nani, Saumu sijui nani, mkaandika Rashid Wanyama. Juu Rashid anajua tu jina yake yote. Rashid Wanyama.
Na pia watoto wangu wako hapo ndani kati ya
Goja. Goja. Listen, mkaandika hizo majina zote. After umeandika hizo majina zote, you had other witnesses that mumefanya this agreement, mumeiekelea kwa meza like that.
Wako.
Umenipata? Now umesema wako tukiwataka tukuli.
Mniulize.
Exactly.
Yeah.
Now bring the witnesses and the papers. The lawyer will come with the papers, their names, because you can pay people. I know that one.
We ni judge.
Ah, goja.
We ni judge unataka hapa ni kotini.
Nimekwambia mimi I'm doing my own investigation. So mimi niko kazi yangu.
You are doing your own investigation, but hapa ni kotini.
Mimi niko kazi yangu.
Akipelekwa kotini, hiyo maneno yote nitafanya. So acha kufikia maneno zingine kama unataka ile shamba. We kwanza we ni nani unataka ile shamba? Na we ni kama unafikia hiyo shamba sana we. Mbona unafikia hiyo shamba? Hujagharamika pesa yote na we mwenyewe unataka ile shamba.
Sweetheart, huyu ni kama ako na kashida ako nako. Mi kulingana na venye naona ako nayo.
Kashida hadi yenyewe ugrab shamba za yenyewe huko. Sasa kuna venye anataka kutafutia shida.
Ashinde hapa. Kwanza huyu ndio ameleta hii maneno yote huyu.
Anataka kututafutia shida abaki kuwa na ile shamba. Na hiyo
Hii mpaka mtoto anaumia.
hatutakubali.
Mimi hakuna shamba nataka yenyu.
Na ni nini unataka?
Nimewambia kitu nataka ni sikiza.
Kwa ajili huu na siastakiwe. Kama amekuja na panga siastakiwe.
Umefikiria tumehandle kesi ngapi tukikuja hii ya shamba? Do you think this is the first case?
Hiyo ni yako pia wewe.
Ah, mimi nauliza swali. Do you think this is the first case? Hii ndio kesi ya kwanza.
Sijui hiyo ni yako, mimi sinieleze.
Tumehandle watu wengi sana. So hii kitu nasema ni kitu kidogo sana. Na wewe mwenye sikiza.
Umehando yao lakini yangu hujaweza kuhando.
Sijaweza kuhandle because you are lying.
Na mbona unasimama side moja?
And apart from that, 10 million na 1 acre use 1 million, where are the rest 5 million?
No, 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 no. Wewe ndio unaongea hivyo.
And why are you insisting turudishe shamba?
I want the papers
Kwa nini una insist turudishe shamba?
because you are trying to kuficha. Mnatafuta tu story mufiche hii story yote.
Hakuna kuficha, tunaficha.
Si wewe umesema uko legit na uko straight.
Mi hakuna.
Si umesema uko na ukweli na bwanako amesema uko na ukweli. Na hiyo ukweli simuiweka kwa meza story ishi. Mimi sitauliza swali yote.
Hakuna kitu tunaficha.
Wewe unataka
Mimi sitauliza swali yote. Saa hii unaona vile nimepigia polisi, nikapigia Koril, huyu akakuja hapa. Ndio hawa. Akakuja akatolewa pingu akaingia kwa set. Hivyo hivyo tu ndivyo atatoka hapa, awekwe pingu arudi ndani.
na kesho apelekwe kotini.
Umeipata? So atafanya vile sisi tunataka, si vile wewe unataka.
Kesho. Na mimi pia mimi.
Sio kama tunaelewana hapo. Kama ni jembe utakuja nayo ni sawa. We are ready for it.
Sawa.
But now the point is vile tu nimemuitisha ndivyo tu nitamrudisha, na ndivyo hata kesho akihitajika I'll do the same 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 thing.
Wewe unajifanya kichwa sana wewe mzee.
Si story na kichwa ama nini. Nimekwambia I'll do the same same thing.
Nimekuambia huyu, sweetheart.
So hapa hivi it is your truth that will set you free.
That is the truth.
Because mimi mwenyewe na waki na ukweli na waki na hiyo serikali mnasema, na hakuna venye mungekuwa ati mligrab shamba yenyewe.
Hakuna truth ingine tuko nayo.
First of all, vile nimekusikiza umesema mambo na 10 million na ati 1 acre 1 million.
2 million.
Eh? One, usiseme
Hiyo wewe ndio umenichanganya akili nikasikiza hivyo. Sasa nitasema nini?
Hector, unasikia hawa?
Hata kama tafuta wakili pia.
Eh? You're trying to confuse me. Unajichanganya pia yeye mwenyewe. And that is why we are here. Even police station wanajua that oh, huyu Saumu ametoka police station akakuja hapa.
Sasa mimi naulizaje?
Ah ah, unauliza nini?
Shida yangu ni kukuja na panga ama shida yangu ni shamba?
Ulihukumiwa nini?
Eh?
Uli attempted murder, ulikuwa unataka kuua?
We are attempted. Hata we ningekumalizia, si uongo.
Ngoja, haina shida, haina shida.
Amepelekwa kotini.
Ngoja, ngoja nikuambie kenye ameandikiwa. Haya, ulikuja na panga, uli threat, hiyo ni ya tatu.
Ni kweli? Threat, si ndio?
Mimi sijui.
Haya, umegrab vitu za wenyewe without idhini.
Mimi sijagrab kitu.
Ulichukua vizuri.
Sijaiba.
Umechukua vizuri.
Yeah.
Haya, kitu ingine umepatwa tena na kesi ya kulala na Rashid.
Ah, mimi sijalala na Rashid.
Eh? That is what Amina alisema nini?
Hiyo ni yake.
Amina aliandikisha akasema mlikuwa mnaona Rashid.
Hakuna, hakuna. Sasa mimi na huyo Rashid akuje tuende DNA. Hivyo tu. Hakuna kitu ingine. Mimi bwana wangu ni huyu. Sina bwana mwingine kando. Na mimi na Rashid tunachukua sweetheart.
Huyu ni kama anakutaka.
Si unajua mimi Rashid tulikuwa tunamchukua aje?
Babe, huyu ni kama anakutaka. Achana na Rashid. Sahii hayuko hapa sahii. Tuko kesi yetu sisi wenyewe.
Na anasema ati mimi nalalaga na Rashid.
Na mimi niko hapa kwa sahii ndio ushughulikiwe kwanza venye utatoka, mtoi akasaidiwe. Eh? Sasa utarudi kwa sero mama.
Hapana, mimi kwanza sitaki. Kwanza huko mtu anakuliwa na nini na chawa.
Sasa hebu jua aje tutafanyaje ndio utoke hapa? Tutafanyaje? Umeeleza tutafanyaje mama?
Kenye mtafanya ni si umesema you have everything.
Aya.
Bring it on the table. Because mimi what I'm going to do, I'll continue what I'm doing best. Kama huyu ako na mimi kwanza hata hiyo ya panga ni mimi nilisema hiyo isisitizwe. Tungemshughulikia.
Na yeye mwenyewe.
Mimi mwenyewe the moment tungezima hizi kamera zote unaona, sikiza.
Pia wewe, kwani wewe unaweza kubali aje mtu akupata kwako wewe mwenyewe na hasira wewe ukose kutoka na? Unajua amekuja kukufanyia nini zenye anakuja huko?
So mimi nilikuwa mimi akikuja na panga nilikuwa nichukue bunduki ama ba jembe sasa tupigane.
Bomb.
Nichukue bomb.
Kuna mwenye alikata?
Nauliza swali.
Kuna mwenye alikatwa?
I'm asking a very simple question.
Uliza.
Vile alikuja na panga na hapa ni kwangu. This is my studio, this is where we shoot. Vile alikuja na panga, ilikuwa sasa mimi na mimi nichukue jembe sasa tupigane. Juu amekuja na panga. Ama ilikuwa ifanya nini?
Mimi ningekukata, si mchezo.
Nilimchukua nikamzuia story yote. Si ati singemchapa. Si ati singemzuia kukatana. Ningezima hizi kamera zote unaona hapa hivi, ningeshughulikia yeye. But I never did that because nilikuwa nataka kusikia ukweli yake.
Swali pia ni je, alikatana? Amewekwa hapa ndani kwa ajili amekatana ama hizi kitu inafaa iongelelewe?
Si ya kusimujibu swali. Ulikata wangapi?
Sikukata mtu.
Amina ulimwambia nini?
Nitammalizia.
Exactly.
Lakini nilimmalizia.
Swali ni ulisema you finished her.
Lakini ni nyuma ya kuongea maneno ya uongo.
That is a threat. That is a threat.
Yeye juu alinithreaten nilikuwa nalala na Rashid ati nitamuona sijui nini.
Alikuthreaten na nini? Swali ni, do you know we have to even to do the DNA of that kid? Tutamng'oa hiyo nywele.
Haina shida.
We have to do the DNA. Huyo mtoto unasema wa 4 months, bisi umesema ni wa huyu.
Haina shida. Yeah.
Tukipata si wake.
Si niko sure ni wake.
Ngoja, tukipata si wake.
Haina shida, ni wake, ni wake.
Eh? Tukipata huyo Frederick mwenye unasikia si wako, what will happen?
Mtoi ni wangu. Huyu bibi yangu namjua vizuri na kuagi na maneno hizo.
Jamani.
Pia huo Rashid venye nimemlea hizo miaka tumekaa na yeye, ni kijana na heshimu na kijana mwenye ako na maarifa sana. Na sidhani yeye anaweza lala na huyu bibi yangu. Tena ni kama mamake, anaweza lalaje na mamake?
Hata vijana huku wadogo huku wako na wamama.
Sasa
Hao ni wao.
hiyo mi sielewi kenye unasema. Sielewi hata mtoi na yeye mi naona kama ni brothers sasa.
Hauwezi elewa.
Yeah.
Ni brothers.
Yeah.
Huh? Mama Rashid amefika? Mama Rashid ako? Eh? Amesema nini? Sasa hiyo story mzee, pia Mama Rashid. Wacha afike. Chukua huyu, chukua, amka. Chukua.
Babe, usijali, ndakushughulikia kesho.
Chukua, chukua. Chukua, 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 chukua huyu, chukua huyu.
Na si wachana na yeye kwanza.
Sasa achukue bwana.
Eh?
Ha. Azeni mambo na malizeni, malizeni. Unawaona vizuri? Eh?
Sijali mama.
Unaona vizuri?
Ndakutoa tu.
Eh?
Kabla kesho.
Unaona vizuri?
Kabla kesho kuwa vizuri.
Unaona vizuri? Because we want to know, eh? Hagianeni, malizaneni kisidi, fanyeni vitu zenyu.
Kumisia.
Director, kuja. Kuja hapa. Rudisheni huyu kwenye mmetoa. Mr. Kevin, eh? I don't think we have a case here.
Yes sir.
Just go home or you wait Mama Rashid to come.
Yeah.
Simple.
Until when now?
Just si umesema wewe huna hatia. Hauna makosa. Very fine. Very fine. Tumehada kesi mingi. Kata hiyo kitu. Kata, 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 kata.